Hey, mambo vipi? Karibu sana, tunaendelea na kujifunza C++ na video hii ya leo tutakwenda kujifunza kuhusiana na switch statement na kuona namna gani ambavyo inafanya selection mbalimbali na vile ambavyo tunaweza kuitumia instead ya kutumia zile if condition. Pia tunaweza kutumia switch statement. So switch statement hutumika kuweza kuexecute one block ya kodi kutoka katika option zaidi ya moja. Unapokuwa na machaguo zaidi ya moja na unahitaji mwisho wa siku uweze kupata chaguo moja tu kutokana na hiko ambacho kitakuwa kimepitishwa, basi unaweza kutumia switch statement kuweza kufanya hivyo. Sasa hii switch statement, zingatia, huwa inafanya kazi na int, character na enum, lakini sio float ama double ama string. Epuka sana kuweza kutumia float, double, string katika switch, inaweza ikasababisha error. So sana sana tunatumia tukiwa na data ambazo zipo katika hali ya integer, lakini pia character. Tutaenda kuona hapa tutakapooneshana mfano. Kwa tuangalie moja kwa moja uandishi wa switch statement unavyokuwa. Kwanza tunakuwa na keyword yetu ya switch na baadaye tunakuwa na mabano yetu ambapo hapa inafuata ile expression yetu. Let's say tunahitaji kutengeneza mfano ambao utakwenda kuangalia leo ni siku gani kulingana na nambari ambayo user ataingiza. Akiingiza namba 4 itoe hiyo ni Jumanne, akiingiza namba 6 itoe hiyo ni siku fulani, Jumamosi, kama hivyo. Sasa hapo ndo unapitisha, tutaenda kuona mfano hapa, lakini pia baada ya hapo utafungua curly braces ambapo limefunga huku mwisho, manake humo ndani ndo zinakuja hizo kesi zetu ambazo tunahitaji kuzitest. Okay, kesi ya kwanza utatest hapa, kesi ya pili, lakini kila kwenye kesi kama unavyoona kunakuwa na hii keyword ya break ambayo pia ina kazi yake. Tutakwenda kufahamishana muda so mrefu tutakapoandika mfano. Unaona break hii, kila ndani ya case kuna break. Baada ya kodi zako mwisho kunakuwa na hii break statement, lakini ukiachilia hapo mwisho inamalizikia na default. Default kazi yake gani? Ni kama katika else kule katika if condition, endapo option zote hizi hazitoweza kutokea, manake hiyo expression iliyopitishwa hapa haijapatikana katika hizi kesi zote, basi default itafanya kazi ya kutoa kile ambacho umekiweka ndani ya hii default hapa. So acha tuweze kufanya mfano mdogo ambao utatuonesha namna gani switch inafanya kazi, okay, katika kufanya machaguo zaidi ya chaguo moja na unahitaji kuweza kupata chaguo moja tu katika hizo options zako. So tuanze kwa ku declare variable ya grade ambapo hii itakuwa ni character. Okay, so char grade ambayo itakuwa ni sawasawa na grade ambayo itaingizwa, let's say B. Tunaenda kuangalia kulingana na grade hiyo, basi wewe umepata excellent ama umepata good job ama yani itoe message. So tumedeclare variable yetu ya grade ambayo ipo katika data type ya character na tumeona tume assign kabisa hapa character ya B. So hapa tunakwenda kutengeneza switch. Tumesema unakuwa na mabano ndani yake, unapitisha hiyo expression yako, ambapo sisi hapa tutapitisha hii grade. Kumbuka grade imebeba character fulani, okay, ambayo ndio itapitishwa hapa. So baada ya hapo utafungua curly braces, ndani ya curly braces utaandika hizo kesi zako. Sasa ikitokea grade ni A basi itoe message fulani, ikitokea grade ni B itoe message fulani, ikitokea grade ni C itoe message fulani. Sasa hapa katika uandishi unaanza kuandika case, then kinachofuata huandiki ile expression ambayo umepitisha hapa, no, unaandika kile ambacho unahitaji kiangaliwe, je, kinafanana na hiyo expression yako. Kwa mfano hapa mimi nitaandika case ikiwa ni character A, okay, basi iweze kutoa ujumbe huu cout, then just a message to excellent, kapata A huyu, tumpongeze. Okay, then tutafunga na kuweka end line yetu, tutaweka semicolon yetu. Okay, natakiwa tuweke end line nje ya double quotation zetu, so tutaweka end line, then tutafunga kwa semicolon yetu kutamatisha hii statement. So ukiangalia hapa tumeweka character A, manake grade itakuja kuingia kama ni character B, itakuja kuchekiwa hapa katika kesi ya kwanza. Je, hiyo grade iliyopitishwa hapa, hiyo expression ni sawa na hii, inafanana na character hii ya A? Kama inafanana ita print out ujumbe huu, lakini kama haifanani, kama unavyoona hapa tumepitisha B na hapa kuna A, maana yake italeta false, itaachana na kuingia humu ndani katika kesi ya mwanzo. So acha tuweke kesi nyingine hapa chini, na nitarahisisha kwa kuweza kucopy na kupaste tu ili kuweza kuto kuchukua muda mkubwa sana. So tupo na kesi ya kwanza ambayo ni A, kesi ya pili itakuwa ni B, kesi ya tatu itakuwa ni C, na kesi ya nne wacha tuchukulie zipo tatu tu, tufanye kwa tatu, tusichukue muda mrefu sana. Okay, then humu ndani katika cout hii ya A itatoa excellent, hii ya B itatoa good job. Okay, na hii ya C itatoa just a message ikimwambia you can do better. So you can do better. Alafu huku mwisho tumalizie na default. Nakwambia default inavyofanya kazi. Ikitokea hapa katika kesi zote haikufanana na hiyo expression iliyoingizwa, basi itakuja katika default na kutoa kile ambacho kipo katika default huku. So cout katika default na tumwambie umeingiza invalid grade, kwa sababu alitakiwa ingize A, B ama C. Kwa hiyo yeye kaingiza grade ambazo sio sahihi. Kwa hiyo default itafanya kazi yake na kumwambia kuwa umeingiza invalid grade. So end line. So hapa tutakuwa tumeimaliza switch yetu. Sasa ukiangalia hatujaweka break, nataka nikuonyeshe hapa itakavyokuwa inafanya kazi endapo hutotumia break katika hizi mwisho wa statement zako, I mean katika hizo kesi zako ndani yake. So tutarun bila kuweka break na tuweze kuona itafanya kazi vipi. So tayari tumemaliza, nadhani inajieleza, sio shida sana kuifahamu. Just una declare let's say variable yako ambayo utaipitisha hapa as expression, ambapo sisi tumetengeneza kuweza kuangalia grade ambayo mwanafunzi ataingiza na kumtolea message, okay, kulingana na grade yake. So tuka assign kabisa grade B katika hii variable yetu ya grade. Kwa hiyo ikipita hapa inaingia humu ndani kama ni B. So ikija katika case 1, je, A ni sawa na hiyo expression iliyopitishwa ambayo ni B? Sio sawa. Kwa hiyo tunategemea hichi hakitoweza kuonekana, lakini ikija hii ya pili tunakuta B ni sawa na B kweli. Kwa hiyo ita cout, itatoa good job. Je, hizi nyingine huku baada ya B kupatikana hapa zitatolewa? Tutaenda kuona. So acha tuweze kurun, compile and run. Tuta save mimi hapa, nitaiita switch project yangu. Acha niiweke tu popote katika desktop, save, na itaweza kucompile. Kama hakuna error yoyote, basi itaweza kurun, na kama unavyoona imeweza kurun, lakini zimetoka message zote, good job, you can do better, invalid grade. Iliyokuwa haijatoka ni ile ya kwanza tu ambayo ni excellent, lakini hizi tatu zote zimeweza kutoka. Maana yake hii excellent ndio haijatoka kwa sababu A sio sawa na B ambayo expression iliyopitishwa, lakini hii imeweza kutoka. Baada ya kutoka haikuweza kuzuia hizi zisitoke, nazo zote zimeweza kutoka hizi huku zinofuatia, kwa sababu imekosekana break. Sasa tutakapotumia break itakwenda kama ilivyo jina lake, itakwenda kutamatisha hapo. Baada ya kuingia tu humu ndani na kukuta choice hii ndio ambayo inafanana na expression iliyopitishwa, basi break itafanya kazi yake ya kuweza kutamatisha hapo, na huku mbele hakutoweza kuwa executed tena na compiler. So kama unavyoona hivi tumeweka break. Sasa hivi nikiweza kucompile na kurun utaona tofauti uliopo. Nadhani umeona sasa hivi imekuja just message moja tu, good job, kwa sababu expression iliyopitishwa ni B na imekuja ikagundulikana kesi hii ndio inafanana na hiyo expression, kwa hiyo imetolewa good job, na break ikafanya kazi yake ikaweza kutamatisha hapa hapa bila ya kuweza kufanya execution ya hizi option huku chini. Kwa hiyo unatakiwa uzingatie matumizi ya break katika hizo kesi zako ndani ya switch. Ina msaada mkubwa Kama huhitaji hizi ziweze kutokea tena, basi unaweza ukaweka break na ikatamatisha hapo, na hizi hazitoweza kufanyiwa execution. So hii ni simple example ya kuweza kukufahamisha switch statement inavyoweza kufanya kazi na jinsi ambavyo unaweza kuitumia pale ambapo una machaguo zaidi ya moja na unahitaji kuweza kupata chaguo moja tu. Unaweza kutumia switch ukapitisha expression yako ukaangalia katika kila case, je, kesi hii inafanana na hiyo expression iliyopitishwa. Kwa mfano unaweza kutumia nambari, let's say hapa tuweke day, okay, halafu katika value huku tuweke 3, okay, alafu humu utapitisha day, then hapa utaweka mfano case ya kwanza iangalie, je, day imepitishwa ni moja ama ni mbili ama ni tatu. Unaweza kuendelea huko, kesi zinaweza kuwa zaidi ya tatu, maanake unaweza kuendelea ama ni 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 mpaka pale ambapo unahitaji wewe kuweza kufikia. Kwa hiyo hapa itapitishwa expression yako, na kumbuka tumeipa integer value ya 3. Kwa hiyo itaangaliwa kesi ya kwanza. Je, kesi ya kwanza inafanana na expression iliyopitishwa? Hapana, haifanani. Kwa hiyo utaona inaachwa, haizingatiwi. Itakuja katika kesi ya pili. Je, mbili ni sawa na expression iliyopitishwa? Hapana. Tatu sahihi ni expression ambayo imepitishwa hapa, so inafanana na hiyo expression, itatolewa hii you can do better. Kwa una uwezo wa kutumia integer, character kama ni expression zako ambazo utazipitisha katika switch statement, lakini utakapotumia float ama double ama string unaweza kukutana na error kwa sababu hazitumiki sana katika hizi switch statement. So leo sina la ziada katika video hii, mimi na wewe tukutane wakati mwingine. Nadhani utakuwa umepata baadhi ya concept kuhusiana na switch statement. Fanya mazoezi huko, kama kuna sehemu umeganda utaweza kuniambia katika sehemu ya comment tuweze kueleweshana vizuri zaidi. Asante sana.